Bana, leo ni Aliaum Juma, kama unavyomtazama MZEE Mtitu hapo kupitia simu janja yako, kupitia luninga yako, amependeza na kanzu yake, lakini baraghashia yake, ikiwa ni maandalizi ya kusogelea majira ya swala pale majira saa 7 kamili. Lakini hii leo tunazungumza kuelekea game husika za klabu bingwa pamoja na shirikisho. Vipi matarajio yake yalivyo, dua zake zimekaa vipi kwa Young Africans, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. MZEE Mtitu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri mwalimu wangu.
Alhamdulillah.
E bana, kama ambavyo tumezungumza na tumezungumza na wengi hapa stesheni, lakini kubwa hasa ukisikiliza linawalenga Young Africans ambao wanaanza upande wa klabu bingwa. Muda kidogo hatujazungumza MZEE Mtitu toka mechi dhidi ya MC Alger, lakini CS Constantine. Vipi ambavyo unavitazama vilabu vya hapa Tanzania vikiwa ni wawakilishi upande wa klabu bingwa na shirikisho kwa mwenendo wao kwa mechi ambazo zinafuata?
Kwanza namshukuru Allah kwa kuniamsha salama na kuniachia pumzi kuzungumza na vyombo vyenu hivi vyote ambavyo viko hapa mbele. Labda wakati tunakwenda kucheza mechi yetu na Bravo hukupata maneno yangu, lakini niliwahi kuzungumza kwamba mechi zetu zote ni ngumu ambazo haya mashindano tunakwenda kuyaanza, lakini baadhi ya vilabu katika hivi viwili wakawa wamejinasibu sana kwamba wao ndio watu wa mashindano haya, na msimu huu wao lengo lao ni kufika hatua za fainali na kuchukua ubingwa kabisa. Yaani itakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania. Lakini mpaka sasa hivi kuna usemi wetu mmoja sisi Wazaramo kule tunasema, maana lazima nitie kibwagizo. Tuna usemi tunasema Kagwira mkimbugimbugi.
Kagwila kimbugimbugi.
Mmoja mpaka sasa hivi Kagwira mkimbugimbugi.
Yaani huyo hapo tafsiri yake?
Tafsiri yake mpaka sasa hivi yule mmoja kajikwaa hata haelewi, mara Kagwira mkimbugimbugi kajikwaa haelewi, yuko kwenye anakaribia kishimo kuingia pale, anagaagaa.
Yaani anagaagaa.
Sasa mara nyingi mpira unataka heshima. Hili siku zote huwa nalizungumza, lakini wenzetu wao wanakosa heshima na mpira.
Swada.
Alitoka yule mtoto wao mmoja, msemaji wao ambao anajiita afisa habari, alikamwe akaropoka ropoka sana mechi yao na Wasudani wale, kwamba njooni muone sisi Yanga majeuri na hivi na ghasia na nini.
Alikaa huyo.
Kwenda pale kachukua mbili nyumbani kwake, wakamuuliza kaingia mitini, wakawa wanamkinga mabouncer. Sasa huu ndio mpira. Ukiuletea kiburi mpira nao utakuja kukuadhiri mbele za watu. Lakini sisi ambapo mimi mmoja wapo niliwahi kusema kwamba tunaingia kwenye mashindano magumu, na sisi lengo letu tunachotafuta pointi tatu.
Swadakta.
Kwanza tunakuwa na slogan yetu, unapotaka kutoka safari kwanza agana na nyonga.
Kabisa.
Na sisi tulianza kuagana na nyonga yetu na Bravo, tukapata pointi tatu tukatulia. Tumekwenda ugenini, bahati haikuwa si nzuri kwetu, tumepata goli, hatukupata pointi.
Point.
Na mara nyingi inajulikana mashindano haya ya Afrika, ukienda kupata pointi kwa mwenyeji, basi hiyo inakuwa bonus kwako.
Swadakta.
Sio jambo la kusema kwamba mimi nia yangu ni hiyo. Kuna wale majayanti wenzetu wale wanapoingia kwenye mashindano wanasema mimi nataka kuchukua ubingwa, sio kufika hatua ya robo au nusu. Wale wanaweza kuja wakachukua pointi kwa wakifanya fanya mipango yao kubahatisha, lakini nao vile vile wanakuja wanaokota pointi moja ama wanagongwa. Sasa huu ndio mpira wa Afrika. Sasa ukianza nyumbani kwako kuangusha pointi hukuzichukua, tayari umekwama. Mpaka sasa hivi hawa jamaa zetu hawana goli, hawana pointi, ambao ndo klabu bora wanaovijiita wao wenyewe.
Young Africans sasa.
Walitoka hapa, ulitoka kwa hoji hapa sasa hivi wakajiita wao ndo klabu bora.
Na bado matumaini yapo.
Yepi?
Kwani wewe yaoni mzee Masatu?
Mimi Mtitu, mimi naitwa Mtitu.
Wamepiga hesabu mzee Mtitu, kumradhi mzee wangu. MZEE Mtitu, wamepiga mahesabu ya mechi 4 alama 12. Na wao wanaona kabisa wanakwenda kufufuka kwa TP Englebert Mazembe.
Hesabu za kompyuta au ya vidole?
Hizo hesabu za kuhesabu haraka haraka.
Manake kuna hesabu za vidole.
Unaweza kuhesabia vidole alafu unasema kwamba mimi nikitoka hapa na kuja hapa hizi tatu.
Ndio hizo nne. 1, 2, 3 hapa.
Sio, umeelewa?
Hizo nne sasa wewe hesabu nne. Wanakuambia wana uhakika kuchukua alama 32.
Alafu kuna hesabu za kompyuta ambazo huzioni.
Hizo ndefu.
Sasa ndo nauliza, hesabu alizopiga za kompyuta au za vidole?
Hizo za vidole za haraka haraka tu.
Haipo. Kuna uchaguzi umefanyika Marekani, wamepiga hesabu za kompyuta, wamesema hakuna kilichopatikana. Wakaja za vidole wakasema sio kweli.
Majibu akayapataje sasa mzee Mtitu?
Yaani ilitokea tu akasema basi tufanye kura Jumanne.
Kapita fulani.
Aliyeshinda ndo huyo huyo basi. Yeye ndo aliyeshinda ndo huyo huyo tumempitisha. Kwisha. Haipo.
Kwa kwenye hizi hesabu ambazo wanazipiga karata zako.
Changa vizuri, changa vizuri karata zako. Sio unasema napiga hesabu, kwani pointi 12 tayari ushazipata?
Ndio hizo wanadai
Zile tatu za nyumbani washazikosa au sita washazikosa.
ndio.
Unahesabu 12.
Kwa hizi mechi nne ambazo bado hajacheza, mmoja anaanza kesho, inaanza kesho.
Kwani hesabu inaanza nini? Hesabu inaanza nini?
Pale ulipoanzia ina 0 1.
Ambayo ni ngapi? Sifuri, alafu inayokuja sasa 0 na 1 zote ushakosa. Utakuja kupata 2 na 3.
Si ndio maana wanaomba dua.
Haipo.
Hata dua hazisaidii.
Hesabu hiyo haipo.
Dua hazisaidii mzee Mtitu.
Mungu nipe na mchele mkononi.
Ila kama hauna
Kama huna mchele hakuna utachofanikiwa.
unanyang'anywa hata hicho kidogo ulichokuwa nacho.
Dhahiri kabisa.
Kwa hiyo sasa wewe unavyotazama kwa uzoefu wako wa jicho lako ambalo wewe unalizungumza mara nyingi, limeshuhudia mechi nyingi kwa umri wako, Young Africans hatua hii robo finali wanaisikia tu.
Sana tu. Tena umenikumbusha nirudie tena katika vipaza sauti hivi ambavyo nilizungumza siku wiki mbili tatu za nyuma, baada ya Yanga kuanza kwenda mrama, kuanzia kwenye mechi za ligi mpaka kwenye mashindano ya Afrika. Niliwahi kuzungumza kwenye vyombo hivi hivi nadhani kumuonya kijana wangu Injinia Hersi.
Nakumbuka.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Nilisema hivi, leo narudia. Injinia katika viongozi wa Yanga, tangu nilipoijua mimi Yanga mpaka nimekuja neno ya Yanga imara, sijapatapo kuiona Yanga ikifanya maajabu kama wakati wa uongozi wako.
Mafanikio waliyovuna.
Mafanikio ambayo umeyapata sasa kwa kipindi hichi uliyoyapata, usitake hao wakuadhiri. Kuna mtu mmoja pale alikuwa anaitwa tena mmoja babu yangu, katika hao watu wawili nitakawataja, mmoja babu yangu mimi
Mzee Mtitu.
hapana, babu yangu mzee Mtaruke Mangala alikuwa anakaa mtaa wa Mwanza, sasa hivi marhumu hayati.
Eh bana.
Alafu alikuwa na ndugu yake, maana tunasema ndugu yake, maana wote majina yao yanaandamana. Mzee mmoja mwingine anaitwa mzee Mangara Tabu, sijui umenielewa.
Tabu Mangara.
Hawa wote walikuwa majina yao yanaandamana. Huyu wa Tabu Mangara alikuwa mwenyekiti, huyu Mtaruke Mangara alikuwa katibu mwenezi wa klabu ya Yanga. Baadaye akawa bwana fedha wa klabu ya Young Africa, sio Yanga Imara, Young Africa, sijui umenielewa.
Young Africa.
Baada ya wao wanaondoka, alipokuja kutolewa mzee Mangara na kuvalishwa baibui, kupitishwa mlango wa uani pale, kwa sababu hao ndio waliofanya mipango mpaka kukapatikana klabu ile, pamoja na magari ya mzee Virani na nani yanaingia pale kufanya kazi.
Ui.
Alivyoondoka yule mzee ama wale wazee walivyoondoka, wakageuka nyuma wakasema Yanga imara. Ndio unaiona mpaka leo hao wote wanajiita Yanga imara.
Okay.
Wote hawa.
Chimbuko limetokea kule nyuma.
Daima mbele nyuma mwiko, hawa wote ndio wanajiita hivyo. Aliyetoa maneno hayo wazee wale wa Kizaramo, Mtaruke Mangala kwake Msegamo.
Kwamba Yanga ile Yanga imara
Yanga hii sasa imara.
ambao sasa hivi wanapiga daima mbele nyuma mwiko.
Ndio wanakuja sasa mara Mwananchi, mara daima mbele, yani wanapapalika na majina tu. Lakini neno lile la Yanga imara liko pale pale. Imekwisha. Kizaramo walitoa neno hilo, wale Wazaramo wasema Yanga imara, yani Yanga imekwisha. Baada ya wao wanaondolewa.
Kumbe tafsiri yake ni Yanga imekwisha.
Dhahiri. Muulize hata Magoma Kurujuani anajua hilo neno. Nenda kamuhoji Magoma.
Inabidi tu
Ali Magoma, mtafute, alafu atakupa hiyo siri kwamba Yanga imara alitoa nani maneno hayo, na alikuwa na maana gani wakati anayatoa maneno hayo, kutokana na kiburi chao.
Maana umetumia Yanga imara nikajua imara kwa maana ya kumbe ni kidharamo.
Kizaramo kwa nyinyi kwa lugha sisi Wazaramo tunasema Yanga imara, yani Yanga imekwisha.
Imekwisha.
Wao ndo wanaleta Yanga imara, yani wanaingiza ara pale ili ionekane iko madhubuti.
Madhubuti. Kumbe ni Yanga imara.
Imara kwishinei.
Yaani hiyo kushinei. Na wewe unavyoitazama unaitazama vipi Yanga Africa bwana wewe?
Ndo haya sasa, ndo haya sasa yanayowakuta kutokana na kiburi chao.
Ndio nimemgonya kijana wangu injinia. Mafanikio uliyoyapata kwa muda wa miaka yako 4 ukiwepo Young Africa, ambao wenyewe wamebadilisha majina wajiita Mwananchi, wanaosema wanajeuri, ondoka, waachie.
Kwa nini mzee Mtitu unaona
Ngoja bado sijamaliza. Ondoka kijana wangu, waachie. Mimi nishawahi kukaa naye kuzungumza naye yule, si umeelewa? Waachie hawa, watakutengua udhu, hawana maana hata kidogo.
Sasa kwa nini Kutikavu uone amelikalia rais wa klabu na si wale ambao wapo uwanjani kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki na wanachama wa Young Africans?
Wanawapa furaha kina nani?
Si wachezaji ndo wanatakiwa wavuje jasho ili mashabiki huku watambe?
Wachezaji kawaleta nani? Anayewaleta wale wachezaji pale nani?
Viongozi wa Young Africans
Ndio wanagugumia sasa hivi, unatuletea Israeli Mwenda. Wewe tunataka kuchukua ubingwa wa Afrika, unatuletea Israeli Mwenda.
yule kushoto na kulia anazima kote.
Sio shida. Huku alikotoka kabla ya kwenda kule ambako amecheza siku 3. Maana kule kacheza siku 3, tunaweza kusema hivyo. Hana namba. Huku alikuwa hana namba mpaka alikuwa anajihusisha na mambo ya kishirikina.
Si ndio kawepo ugomvi bwana Shomari.
Wewe hicho kitu yule anacheza kwa sababu ya nini? Anaroga. Wale wengine wote wanaroga. Si umeelewa? Ni mambo ya kizembe. Ina maana kule alikokwenda yeye anaroga mpaka anaroga mpaka achezi. Kule Singida. Anaroga. Maana toka alipofika pale sijui kacheza, zinahesabika mechi alizocheza.
Zinahesabika.
Si umeelewa?
Alicheza pia na Young Africans walipokuwa na nili Zanzibar, walipoenda kuchezea mechi yao Zanzibar.
Kaanza au katokea sabu.
Sabu.
Haya, kwa nini utokee sabu na wewe mchezaji mkubwa?
Sasa Young Africans wameona anawafaa kwa matumizi, wamemchukua.
Alafu kwa wao namna walivyo Yanga sasa hivi,
Wewe unaonaje kwa sasa hivi walivyo?
si ndio walivyo hivi? Hivi walivyo, ndio maana wanamchukua Mwenda.
Kwa sasa kwenye dua ambazo unaziweka
Dua ya nini?
si game ya kesho mzee Mtitu
Mimi siwezi kuwaombea hata siku moja. Hata na siku hii, na tena siku nyingi, hata robo siku
moja. Hauwezi.
siwezi. Sasa kupata dhambi. Siwezi. Yaani hata aje rais, ngoja basi, hata aje rais wa nchi anilazimishe aniwekee kisu shingoni, ama awaambie watu wake, jamani huyu mwambieni awaombe dua Yanga ama aseme Yanga nzuri.
Sasa kwa nini mioyo yenu iko hivi?
Namwambia bwana rais, wewe waamuru au mimi wanipige kisu. Siko tayari kuomba hilo.
Kabisa.
Namwambia siko tayari kuomba. Waambia watu wanimalize basi.
Yanga tishio.
Kwa nani?
Kwa Simba.
Haya sasa unasikia. Ukiwauliza hivyo watakwambia bana mara 4 zile.
Za kufungwa. Sasa si ndio hapo faida yake, si ndio hiyo?
Kwa hiyo ndo faida inaonekana sasa hivi.
Faida yake ndio hiyo. Ukiwazungumza tu kwamba nilikufunga goli 5. Kwani 5 wewe hujafungwa? Wewe umefungwa mpaka 6. Watu mbona hawazungumzi?
Sasa hii ya 4 mfululizo yeye anaichukua vizuri zaidi.
Hata hizo 4 mfululizo watu walishafungwa hao. Na mimi mwenyewe nishawatandika mara 4 mfululizo.
Sio nataka waseme kilichopo au
Lakini mimi uoga inaishia pale pale. Huo sio mpira.
Unaacha tu.
Yaani huo sio mpira. Ndio maana Ibenge juzi akaja kuwatia adabu kwa maneno yao. Na kesho wanakwenda kutiwa adabu na Katumbi.
Du.
Sasa wewe unashabikia wenzako.
Haya sasa ushaanza kusikia minong'ono ya wadau.
Sio umeelewa? Lazima watie sindano iwaingie. Sindano ikiwaingia utawasikia tu wanapaparika.
Umewazungumza sana Young Africans. Turudi kwenye mchezo kama ambavyo umezungumza hapo awali, ulisema mechi ni ngumu zote za wale ambao wapo kwenye kundi A la shirikisho barani Afrika, lakini namna ambavyo sasa unakwenda kukabiliana na CS Sfaxien katika uwanja wa Benjamin Mkapa, yapi ambayo unayataraji kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini unauendea vipi mchezo huo?
Kwanza kabla sijaingia huko, pamoja umeanza kunihoji katika hilo la Simba Sports Club, nimalizie kwa kijana wangu injinia. Maana mimi kijana ananiuma sana kwa sababu aliyoyafanya Yanga hakuna mtu yoyote ambayo ameyafanya kwa wakati wake.
Engineer anakuuma sana yule kijana. Ni makubwa na unakiri kwamba amefanya makubwa mazuri.
Nakubali ni klabu ya yeye kwa mafanikio yake ndio mtu wa kwanza kuwafikisha Yanga fainali ya shirikisho.
Na wanaishuhudia kwa jicho la nyama hii.
Wameiona kwa jicho la nyama kina Juma ya kina Nasoro. Injinia ndo kiongozi wa kwanza kijana katika miaka 25 ambayo yeye pengine ndo umri wake unakaribia karibia ama pengine unasogea kidogo, kuwafikisha Yanga robo fainali klabu bingwa Afrika. Injinia ndo mtu wa kwanza katika umri wao wa sasa hivi hawa kina Juma, kina Nasoro, kina nani kushuhudia kwamba Simba anafungwa goli 5. Hawajapatapo kuona hawa, lakini injinia ndo aliwasababishia. Sasa sio makubwa hayo, sio alama hiyo kaiweka.
Hiyo alama kubwa sana kwa
Si mwendo huo ameutafuta. Sasa kama mwendo umeshautafuta, waachie. Hawa hawana maana hata robo. Sio selusi au nusu, hata robo.
Hauoni umaana wake.
Yaani hapa wamekushampa tayari, mechi yake ya mwisho ndio ya Kongo. Si umeelewa? Mechi yake ya mwisho wamekushampa ya Kongo. Unajua ukipita pale sasa hivi unakuta utepe pale. Si umeelewa? Ushawahi kupita klabu ya Yanga? Upo utepe haupo? Kama watu wanafanya ukandarasi wa kujenga barabara. Utepe mwekundu na weupe.
Wamepitisha utepe hivi karibuni, sija
Yes. Nenda leo kaangalie. Toka siku ile walipokuja kutaka kumfuata hapa kumwambia kwa nini umemwacha Gamondi walivyokuja hapa.
maana yake Salamanda.
Basi kule ukapigwa utepe. Shabiki yoyote haruhusiwi kuingia pale. Sasa hilo ni tatizo kwake.
Hali ndio imefikia huko.
Ndio. Sasa mimi ninachomshauri, manake huko nimesikia minong'ono anasema kwamba mbona unamuomba aondoke? Mimi namshauri. Namshauri awaachie klabu yao. Mipango yake yeye ya kwenda sehemu nyingine ya kutafuta riski inajulikana. Kwa sisi tuliosoma Cuba tunajua wapi anataka kwenda. Sasa asitake kuharibu hata kule anakokwenda, kwa sababu hawa jamaa nuksi wanaweza hata kule kwenda kumharibia. Maana wapiga kura wenyewe ni hao hao, ujue. Wapiga kura wenyewe ni hao hao.
Ndio hao hao.
Kwa hiyo mimi namuomba na mshauri kijana wangu awaachie kwa salama na amani. Kama alivyoingia walivyomkubali kwa salama na amani, awaachie kwa salama na amani, apumzike, aendelee na shughuli zingine.
Kijua hichi kinakusoma, twende kwa wekundu wa Msimbazi.
Sasa nikija katika mechi yangu mimi nitakayocheza na Mtunisia yule CS Sfaxien, ni mechi ngumu.
Faction.
Halafu niwaombe wana Simba, wamepita wengi hapa kuzungumza, mimi huaga siko hivyo. Tusiwe tunacheza mpira kwa slogan zile ambazo zilikuwa zimewekwa wekwa kuona kwamba sisi ni bora zaidi tunapokuwa nyumbani. Udhu unaweza kutenguka muda wowote. Wewe si unapenda kutia udhu muda wote wewe safi, lakini unaweza kukutenguka muda wowote kama mwanadamu. Sasa mpira unakuwa na makusudi yake. Tusijiamini sana kwamba mechi yetu sisi hatuna shida hapa, tunashinda kwa vyovyote vile, umekuja nyumbani. Tufanye kwamba kila mwenye kujitahidi utakiwa kupata. Tujitahidi ili tupate. Mechi ni ngumu. Wale jamaa nao vile vile wameshapoteza mechi mbili, ya nyumbani kwao moja na ugenini moja. Kwa hiyo nao, alafu wenzetu wana rekodi katika Afrika kwa mashindano haya.
Wameshabeba.
Wameshabeba. Si umeelewa? Sasa ni watu ambao lazima tujihadhari tunapocheza nao. Ni timu bora, ni timu nzuri, na sisi pia ni timu bora, ni timu nzuri. Kwa hiyo tusilete mazoea ya kwamba sisi kwa Mkapa hatoki mtu. Mimi mazoea hayo siyataki. Tuingie kwa nguvu zote kama ilivyo slogan yetu, nguvu moja, tukachukue pointi 3. Mimi nachotaka pointi 3.
Point tatu tu.
Iwe goli moja, goli mbili, goli tatu, lakini nachotaka pointi 3.
Moja. Tatu, point tatu.
Ndio ninazozitaka mimi. Nikishapata pointi 3, kwa sababu ishaagana na nyonga toka nilipokuwa na Bravo, basi hapa tena niteleze nipate 6, alafu niendelee na mambo mengine. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, wa hadha, salamu alaikum, nimemaliza.
Jumaa Karimu.
Karim na wewe.